Kwamba tumekuwa tukiangalia kanuni za msingi ambazo Mungu mwenyewe ameziweka kwa ajili ya afya zetu. Zingatia ya kwamba Mungu mwenyewe aliyetuumba, yeye mwenyewe aliyeutengeneza huo mwili, anakupatia maelekezo ni kwa namna gani unapaswa kuutunza huo mwili. Ni sawa sawa na vile watengeneza magari wanapotupatia maelekezo na tukawa watiifu katika maelekezo ambayo watengeneza magari wanatupatia, ndivyo hivyo vivyo tunapaswa kuwa watiifu katika maelekezo ambayo Mungu anatupatia kwa ajili ya usalama wa afya zetu. Sasa tumekuwa tukiangalia kanuni za msingi za afya ambazo Mungu ameziweka. Wiki iliyopita tumetembea tukiangalia kanuni moja au kanuni namba 1 ya afya, ambapo tukawa tunaangalia zaidi habari ya lishe na chakula. Tumejifunza mengi kwa hiyo wiki, lakini baadaye tukaja kuona kanuni ya pili, tukazungumza kwamba ni mazoezi. Lakini tukaona kanuni ya tatu, habari ya maji, matumizi ya maji. Zingatia kwenye habari ya vimiminika au kwenye habari ya vinywaji, tulizungumzia habari ya maji peke yake kama kanuni ambayo imewekwa na Mungu kwa ajili ya usalama wa afya zetu. Hatukuzungumza habari ya vinywaji vingine vya aina yeyote, lakini leo pia naamini kuna vitu tunaenda kujifunza zaidi. Lakini tukaona kanuni ya nne jana, tukaangalia habari ya mwanga wa jua, ni kwa namna gani mwanga wa jua ni wa msingi sana kwa afya zetu, na tuliona ya kwamba hili jua ambalo tunaliona Mungu aliliweka kwa makusudi maalum, na hapo ndo tunathibitisha ya kwamba hakuna kitu hata kimoja ambacho Mungu alikiweka bila kuwa na sababu ya msingi. Lakini baada ya hiyo kanuni ya mwanga wa jua ambayo ni ya nne, tukaona kanuni nyingine ya kuwa na kiasi. Tukasema ya kwamba yapo mengi ambayo tunafanya, yako mengi ambayo tunayatumia, lakini yote ambayo Mungu ameturuhusu ya kwamba yanafaa kwa afya zetu tunapaswa kuyatumia kwa kiasi. Lakini sambamba na hilo, tuliona ya kwamba kwa habari ya kiasi tunazingatia zaidi ya kwamba yale ambayo Mungu ametuelekeza kwamba mwanangu, hiki usile, hichi usifanye, hiki usitumie, tunapaswa kuviacha kama Mungu alivyotuelekeza, kwa maana mara tu tutakapovitumia hivyo vitu ndivyo tutakavyojiingiza kwenye shida sisi wenyewe. Lakini baada ya hapo tukaja tukaona na kanuni nyingine inayozungumzia habari ya hewa safi. Kwa hiyo hewa safi ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vya msingi sana, na tulione kwa namna gani ya kwamba unaweza ukakaa siku kadhaa bila chakula, lakini huwezi kumaliza sekunde chache bila kupata hewa. Tuliona ni kwa namna gani hewa nayo ni ya muhimu kwa sehemu yake. Leo tunakwenda kumalizia kanuni mbili zilizobaki, lakini tutagusa na kitu kingine kwa ufupi, na kesho tutaendelea na mambo mengine. Sasa kanuni inayofuata ambayo sasa nimefika katika kanuni ya saba. Kama unanifuatilia vizuri, leo tunakwenda kuangalia kanuni ya ngapi? Kanuni ya saba. Hapa tunakwenda kuangalia habari ya pumziko au habari ya kupumzika, ya kwamba Mungu mwenyewe kwa kujua vizuri hii miili alivyoiumba, alitambua ya kwamba kuna wakati ili iweze kufanya kazi zake vizuri inahitaji ipate muda wa kupumzika. Na kwa kuthibitisha hilo, Mungu mwenyewe akatupatia maelekezo. Msomaji wangu, tunaweza tukarejea pale Mwanzo mbili, Mwanzo 2 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu pale.
Naam.
Karibu.
Neno la Bwana linaanza kwa kusema, basi mbingu na nchi zikamalizika kuumbwa na jeshi lake lote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Ndiyo.
Akastarehe siku ya saba.
Ndiyo.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ndiyo.
Mungu akaibariki siku ya saba.
Ndiyo.
Akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Asante sana. Tunaona ya kwamba Mungu baada ya kumaliza kazi yake ya uumbaji, yeye mwenyewe akaja akatenga siku maalum ya kwamba kati ya zile siku 7 za wiki, Mungu mwenyewe akaja akatenga siku maalum ya kupumzika. Biblia inatuambia hivyo.
Kwa hiyo kitendo cha kutenga siku maalum, Mungu anajaribu kutuonyesha ni kwa namna gani ya kwamba wewe mwanadamu, kwa namna alivyokuumba utafanya kazi, utafanya kazi, lakini kuna wakati itakulazimu upumzike kwa ajili ya kutengeneza ufanisi katika utendaji kazi wa mwili wako. Lakini si hapo tu, kwa wakati wako unaweza ukaenda kusoma Kutoka sura ya 20 kuanzia fungu la 8 pale, nayo pia inarejea pale pale ya kwamba Mungu anatukumbusha habari ya kupumzika. Na katika kupumzika tutaangalia kwa ufupi katika nyanja tofauti tofauti. Kuna kupumzika, kupumzisha mwili baada ya kufanya kazi mbalimbali tunazozifanya, lakini sambamba na hilo tutagusa kwa uchache habari ya kulipumzisha tumbo, nalo pia linahitaji muda wa kuweza kupumzika. Na katika kupumzisha mwili kuna namna tofauti tofauti pia za kupumzisha. Kuna wakati itakulazimu usimame uache kufanya kazi zako kwa ajili ya kupa mwili nafasi ya kujipatia nguvu tena. Lakini sambamba na hilo kuna kupumzika kwa habari ya kulala. Hilo nalo ni jambo la msingi zaidi ambalo tutalizingatia. Sasa ziko faida mbalimbali za kupumzika, lakini na yako madhara mbalimbali ya kukosa muda wa kupumzika. Faida mojawapo ya kupumzika ni hii: unaupatia mwili nafasi ya kuweza kufanya kazi unazozifanya kwa uzuri na kwa ufanisi zaidi. Sote ni mashahidi ya kwamba ukifanya kazi mfululizo, kuna muda itafika wakati mwili wenyewe utakugomea kabisa kwa habari ya kufanya kazi. Unajisikia kabisa kwamba hauna ari ya kufanya kazi tena. Hiyo ni ishara mojawapo ya kwamba mwili unakukumbusha ya kwamba nimefanya kazi kiasi cha kutosha, sasa nahitaji kupata nafasi ya kuweza kujijenga upya. Lakini sambamba na hilo, kadri unapofanya kazi kwa uzuri zaidi, ndivyo utajipatia nafasi ya kupata usingizi mzuri zaidi. Sambamba na hilo, kupumzika kuna msaada mkubwa sana katika kuimarisha utendaji kazi wa mwili pamoja na akili pia. Kwa asilimia kubwa akili zetu zinahitaji kupata muda wa kuweza kupumzika, na ikiwa hautapata muda wa kutosha wa kupumzika, basi kuna uwezekano mkubwa ukaingia kwenye changamoto ya kuwa na matatizo mbalimbali ya akili, lakini pamoja na akili kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Yapo mengine ambayo tutayaona hapo mbele. Sambamba na hilo, kupumzika kunausaidia mwili kujijenga upya. Tulizungumza habari za protini na virutubisho mbalimbali huko nyuma ya kwamba zinahusika katika ujenzi wa mwili, na wakati mzuri ambao mwili unaweza ukajijenga upya kwa uzuri zaidi ni pale unapokuwa umepumzika. Sambamba na hilo, kupumzika kunasaidia sana kupandisha kinga ya mwili. Sambamba na hilo, kupumzika kunasaidia kutengeneza muunganiko mzuri katika damu. Hapa nazungumzia habari ya base na habari ya asidi, au wengine wanaita alkaline, alkalinity. Hii Kiswahili kizuri nawaza niwekeje? Anyway, lakini ndani ya damu au ndani ya mwili kuna vitu kitaalamu wanaviita pH ambavyo kwa asilimia kubwa vinazungumzia uwiano kati ya asidi na bezi ndani ya mwili pamoja na maeneo mengine. Sasa mwili una uwezo wa kufanya kazi kwa uzuri zaidi katika mazingira ya base, basic, alkaline. Kiswahili kizuri naona kimenipotea, lakini naamini mtakuwa kwa sehemu fulani mtakuwa mnanielewa. Sasa ikitokea ndani ya mwili asidi ikazidi, asilimia kubwa ya seli zitashindwa kufanya kazi zao kwa uzuri zaidi, na zitakaposhindwa kufanya kazi zao kwa uzuri zaidi, unajitengenezea mazingira ya kuwa mwepesi kushambuliwa na changamoto nyingi za kiafya. Lakini kwa habari ya damu, alkaline ndo ina mchango mkubwa katika kuifanya damu iwe salama zaidi na iweze kufanya kazi yake kwa ufanisi zaidi. Sasa unapokuwa unapumzika, unaupatia mwili nafasi nzuri ya kuweza kuchuja ule uchafu Ambao hapo nazungumzia ile asidi, na kuondolewa na kuiacha damu ibaki katika mazingira ya alkaline ambayo ni mazingira bora zaidi katika utendaji kazi wake. Lakini sambamba na hilo, kupumzika kunasaidia kurejeshwa upya kwa uzuri zaidi ule mfumo wa taarifa ndani ya miili yetu. Lakini utimamu wa akili, ubunifu, wepesi wa kujifunza pamoja na wepesi wa kutunza kumbukumbu, vyote hivi vinachangiwa zaidi ukiwa na muda mzuri wa kutosha. Pamoja na usafi wa mwili pia nao unasaidia sana, utafanyika kwa uzuri zaidi ikiwa utaupa mwili nafasi ya kuweza kupumzika kwa uzuri zaidi. Sasa ukishindwa kupumzika, ukikosa muda mzuri wa kupumzika, madhara gani ambayo unaweza ukakutana nayo? Kuna wakati naweza kusema wengi huwa tunajikuta tuko busy sana kiasi kwamba tunakosa hata muda wa kulala. Mchana kutwa nzima umeshinda ukifanya kazi, usiku baada ya kupata muda mzuri wa kulala kama inavyoshauriwa kuanzia masaa 7 hadi 8, wengi tunajikuta tuko busy na shughuli zingine za usiku kiasi cha kutufanya tuweze kukosa usingizi. Na kwa kadri tunavyoendelea kujikosesha muda mzuri, muda wa kutosha wa kupumzika, kuna changamoto mbalimbali ambazo tunajitengenezea sisi wenyewe katika miili yetu. Jambo la kwanza ambalo linaweza likatokea ni kupungua kwa seli linzi za mwili. Ziko seli ambazo zinashughulika na ulinzi wa miili yetu, hasa pale tunapoingiwa na changamoto mbalimbali, lakini zinasaidia kuulinda mwili dhidi ya changamoto zisiweze kuingia. Sasa hizo zote zinapungua kwa asilimia kubwa sana, hasa pale unapokosa muda wa kutosha wa kupumzika. Kuna daktari mmoja anaitwa Dr. Michael wa San Diego Veteran Affairs Medical Center. Huyu aliwahi kufanya utafiti ni kwa kiasi gani hizi seli linzi zinapungua kwa mtu kukosa usingizi. Mwisho wa siku akaja akathibitisha ya kwamba hizi seli zinazohusika na ulinzi wa mwili zinapungua karibia kwa 50% kwa kukosa muda mchache sana wa kupata usingizi. Hivyo anajaribu tu kututhibitishia ya kwamba tunapaswa kupata muda mzuri wa kupumzika ili tuweze kutengeneza afya zilizo bora zaidi. Lakini ajali nyingi ambazo zinatokea mabarabarani, ukifuatilia kwa uzuri zaidi, habari ya kukosa muda mzuri wa kupumzika ina mchango mkubwa sana. Unakuta dereva anaendesha, ameshinda kutwa nzima bize, usiku mzima yuko bize, asubuhi anaingia kwenye chombo cha usafiri, anatembea ili hali hata ubongo wake haujatulia. Mwisho wa siku zinatokea ajali ambazo mtu ukiangalia unaweza ukaanza kushangaa, hivi huyu naye hapa ilikuwaje? Lakini shida kubwa iko wapi? Kwa sababu alikosa muda wa kutosha wa kupumzika. Sambamba na hilo, kukosa muda mzuri wa kupumzika unapunguza muda wako wa kuishi, kimombo anaita lifespan, kwa miaka kuanzia 8 hadi miaka 10. Lakini zipo changamoto mbalimbali ambazo asilimia kubwa ya watu wanaokosa muda wa kutosha wa kupumzika wanakutana nazo. Ya kwanza, kwa asilimia kubwa wengi huwa wana hali ya kuwa na hasira za haraka, yaani kichwa yake haijatulia kiasi kwamba unaweza ukamfanyia hata kitu kidogo na cha kawaida sana, lakini utashangaa kwa namna anavyolipuka. Ukifuatilia zaidi utagundua shida sio yeye, shida kuna matatizo ambayo ametengeneza hapo nyuma kiasi kwamba ubongo wake kwa wakati huo hauna hata uwezo mzuri wa kuweza kuchakata mambo kwa uzuri zaidi. Lakini kukosa ari ya kufanya kazi, hizi ni dalili mojawapo za watu wanaokosa usingizi. Lakini huyu mtu anayekosa usingizi kwa asilimia kubwa huwa ni mwepesi sana kuvurugwa, kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba mwepesi sana wanakuwa na hasira za haraka haraka, lakini pia ni mwepesi sana kuvurugwa. Unaweza ukashangaa kimetokea kitu kidogo, lakini kwa namna anavyovurugika ukadi unaweza ukashangaa mbona ni kitu cha kawaida na huyu mtu mbona anakwenda mbali zaidi. Shida kubwa ni nini? Utakutana na hizo changamoto za kukosa usingizi wa kutosha. Lakini sambamba na hilo, kupenda sana kulala mchana. Kuna wapo wengi ambao kwa asilimia kubwa utakuta mchana, yani siku haiishi bila kupata muda wa kupiga usingizi. Hiyo nayo ni dalili mojawapo ya kwamba huyu mtu huwa anakosa muda mzuri wa kupumzika.
Sambamba na hilo, kukosa ufanisi kwa shughuli mbalimbali anazozifanya. Kwa mtu ambaye amekuwa busy full time, kwa asilimia kubwa huwa wanakosa ufanisi katika mambo anayoyafanya. Kuna kisa kimoja kinanukuliwa katika vita ya pili ya dunia ambapo kukawa kuna uhitaji mkubwa sana wa silaha kwa ajili ya kwenda kutumika vitani, kiasi kwamba iliwalazimu wafanyakazi katika viwanda vya silaha kufanya kazi muda mrefu zaidi. Watu wanafanya kazi usiku na mchana. Ikafika wakati vifaa vilivyokuwa vinatolewa vikawa havina ubora, lakini magomvi kati yao yakaanza kutokea ya mara kwa mara. Yaani kama ilivyokuwa katika ujenzi wa mnara wa Babeli, pale Mungu alipoamua sasa ngoja nikawavuruge, ambapo kama tulikuwa tukijifunza kwamba mtu anaambiwa lete tofali, anakuja na chepeo. Nikisema chepeo niko sawa? Chepe, wataalamu wanaita chepe. Anaambiwa kalete maji, analeta mchanga. Yaani mvurugano wa namna hiyo ndivyo ulivyotokea katika viwanda vya silaha kipindi hicho cha vita ya pili ya dunia. Shida kubwa iko wapi? Ni kwamba watu walikosa muda mzuri wa kupumzika, na matokeo yake wakaanza kuingia katika hali ya kuwa kama wana matatizo ya akili. Lakini asilimia kubwa ya watu wanaokosa muda wa kupumzika huwa ni wepesi sana kujistukia, pamoja na kuwa na hofu na uoga mwingi sana. Unaweza ukakaa mahali ukuta mtu hata umzungumzie yeye, hata umwazie yeye, lakini akikuangalia tu anaanza, wewe unavyoangalia mbona kama unanisengenya kimoyomoyo. Kumbe hamna lolote, ni shida zake tu yeye mwenyewe. Na asilimia kubwa pia huwa wana hali ya kukosa furaha, lakini pia wanakuwa ni wepesi kwa kushambuliwa na magonjwa mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinga ya mwili inashuka kama ambavyo tumeona hapo nyuma. Sasa kuna wengi huwa wanateseka sana na changamoto ya kukosa usingizi. Ni kweli wanapenda kulala, ni kweli wanajali muda, lakini anajitahidi angalau kwenda kwenye kitanda aweze kulala, lakini kuanzia anapokwenda kitandani kupumzika anaweza akakaa hadi saa 10 ndo usingizi unakuja. Sasa vipo vitu mbalimbali vya kuzingatia kwa ajili ya kuweza kujipatia usingizi mzuri zaidi, hasa pale unapokwenda kulala. Jambo la kwanza la kuzingatia, fanya kazi kwa ufanisi zaidi wakati wa mchana. Shughuli zako ambazo unazifanya, jitahidi zifanye kwa uzuri zaidi, na kadri unavyoutumikisha mwili kwa uzuri zaidi wakati wa mchana, ndivyo unavyojitengenezea mazingira mazuri ya kupumzika wakati wa usiku. Lakini sambamba na hilo, ikiwezekana jaribu kuoga maji ya uvuguvugu, yana msaada mkubwa sana. Lakini ikiwezekana jaribu kupata kinywaji cha uvuguvugu ile jioni, wakati angalau unaelekea kulala. Sasa kinywaji kiwe kile kilicho salama. Kuna kile ninaposema kinywaji wanaanza kuwaza, mimi ambapo huwa nakunywa kahawa naona kabisa basi kumbe huwa nafanya vyema. Vile ambavyo ni salama zaidi kwa afya yako. Unaweza ukanywa hata maji ambayo kwa sehemu fulani ni ya uvuguvugu, yana msaada mkubwa. Unaweza ukanywa chai, lakini chai nayo usipende kuweka sukari, kwa sababu sukari sio nini? Sio nzuri. Lakini sambamba na hilo, jiwekee muda maalum wa kupumzika, muda maalum wa kulala. Asilimia kubwa hatuna muda maalum wa kulala. Yaani leo nalala saa 3, kesho utanikuta niko busy Instagram, nitalala saa 5, kesho kutwa nitalala saa 4, siku nyingine utanikuta saa 7 ndo nalala. Hata muda wa kuamka pia hivyo hivyo, leo naamka saa 10, kesho naamka saa 1, kesho kutwa saa 2, kesho kutwa saa ngapi? Kiasi kwamba hata kuna wakati huwa tunapigizana kelele zile habari za sema kuamka asubuhi na kwenda kwenye maombi au kuamka asubuhi na kufanya ibada ndio ingie kazini, inakuwa changamoto. Kwa nini? Kwa sababu hatuna muda maalum wa kupumzika na muda maalum wa kuamka. Na nikuhakikishie, ukijitengenezea mazingira ya kuwa na muda wa kutosha wa kupumzika, kuamka asubuhi haitakuwa changamoto kwako. Kwa hiyo jipangie ratiba ya kwamba ikiwa utaamua kwamba kulala ni saa 3, utaangalia mwenyewe, lakini at least upate masaa kuanzia 7 hadi 8 ya kupumzika kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo jipangie muda. Ikiwa utaamua ya kwamba mimi nimeamua sasa, ikifika saa 3 kamili mimi nashuka shuka na mimi nenda kapumzike. Ikiwezekana kama utaweza hata kuzima simu basi zima, ili kuepusha zile vurugu ambazo Mwingine amejisikia tu yeye hana usingizi akawaza, hapa ngoja nimchokoze mtu fulani angalau tupige pige story. Wakati wewe umepumzika, kuna mwingine kwa kuwa amekosa muda, amekosa usingizi, anataka akuamshe na wewe ili muweze kufanyaje? Muweze kupiga story kwa vitu ambavyo havina hata maana. Ikiwezekana hata simu unaweza ukaiweka mbali ili upate muda mzuri wa kutosha. Lakini sambamba na hilo, jitahidi huo muda utakaojipangia kuanza kwenda kulala, hakikisha hakuna chakula tumboni. Wazungu wanasema nenda ukalale ukiwa na empty stomach, wanasema hivi. Yaani tumboni kukiwa hakuna nini? Hakuna chakula, hakuna kazi inayoendelea. Kuna mzee mmoja nilishakutana naye mahali fulani. Huyu mzee akawa na changamoto ya kukosa usingizi. Sasa alipokuwa akielezea changamoto yake, mimi nikajaribu kurejea kwenye hizi kanuni 8 za msingi ambazo nyingi tumejifunza na hizi tunamalizia. Nikajaribu kurejea huku ili nione ni wapi anapokosea. Tukaendelea na hayo mazungumzo, kuja kwa habari ya chakula, uwiano wa chakula na muda wa kwenda kulala. Yeye akawa anadai ya kwamba yuko busy sana, mchana anashinda kazini, ana shughuli zake zingine, lakini akirudi kuanzia saa 12 ana duka lake, anakwenda dukani. Kwa hiyo anakwenda kukaa dukani pale na yule mfanyakazi wa dukani hadi saa 3. Anapoondoka hiyo saa 3 amefunga duka, anarudi nyumbani, ndipo anakwenda kukuta chakula kishawekwa kwenye hotpot pale, anakula. Baada ya kumaliza kula, hapo hapo anaingia kulala. Na anasema ya kwamba ninapoingia kulala mara nyingi huwa anakosa usingizi kiasi kwamba imekuwa sehemu ya maisha yake. Yaani anaweza akaenda kulala saa 3, usingizi ukaja saa 9, saa 10 akaamka, biashara ikawa imeishia hapo. Wakati mwingine halali kabisa hadi kuna kucha. Baada ya kufuatilia shida kubwa ikawa iko wapi? Ipo kwenye uwiano wa muda anaokula na muda anaokwenda kulala. Maana yangu ni ipi? Ya kwamba akawa anakwenda kulala ili hali ana chakula tumboni. Na baada ya kumshauri ya kwamba sasa cha kufanya fanya hivi, unapotoka kazini, ikiwa utanyosha moja kwa moja dukani, waambie nyumbani wakuletee chakula hiyo saa 12 dukani, ule kabisa huko huko dukani. Baada ya kumaliza kula utakaa huko na shughuli zako. Ikifika hiyo saa 3 muda wa kufunga, rudi nyumbani. Ukifika nyumbani nenda kafikie kulala. Baada ya kujaribu, akaja akanitafuta yeye mwenyewe kuniambia ya kwamba ni kweli nimeamini kile ulichokisema na matokeo ninayaona. Kwa hiyo kuna changamoto mbalimbali za kiafya ambazo tunakutana nazo, ambazo kimsingi ukizingatia ni sisi wenyewe kuna mahali hatujaenda sawa, na mara tu tutakaporekebisha mambo yote yanafanyaje wapendwa? Mambo yote yananyooka. Na niwakumbushe tu na kuwasisitiza, hizi kanuni ni za msingi sana, zinagusa katika kila nyanja ya maisha yako. Ukiweza kuzikamata kwa uzuri na ukaziapply kwa uzuri zaidi, na kuhakikishia utakuwa shuhuda mzuri sana. Kwa hiyo jambo lingine tumeona ya kwamba haupaswi kulala na chakula tumboni. Ile jioni hakikisha unakula mapema. Wengi humu tunapenda kula saa 3 na kulala saa 5 au muda mwingine saa 3 kulala nusu saa. Baada ya hapo si nzuri sana. Muda mzuri unaoshauriwa angalau kwa wewe unaotaka kulala saa 3, basi angalau kula chakula hata saa 1 au hata saa 12. Na ndio maana ukirudi kwa Mama Ellen G. White utakuta anashauri ya kwamba milo miwili ya uhakika ni bora kuliko mitatu. Kuna watu wanaishi kwa kula, yaani chakula cha jioni tuseme, wanakula saa 9 au saa 10, na akishakula ni chakula cha uhakika wapendwa. Ni chakula cha nini? Ni chakula cha uhakika, sio chai na chapati mbili alafu unasema umekula chakula cha uhakika. Hapana. Kwa hiyo wapo watu ambao wamejiwekea maisha yao hivyo. Asubuhi anaweza akala saa 2 chakula cha uhakika. Baada ya hapo, hapo kati ni yeye na maji, maji na yeye. Atakuja kukutana na chakula kingine saa 9 au saa 10. Baada ya hapo ni yeye na maji, maji na yeye hadi saa 12 kwa habari ya maji. Baada ya hapo hata maji nayo anaachana nayo. Ukienda kwa mfumo huo, usingizi utakaolala, vijana huo anasema utakuwa ni usingizi ambao sio wa nchi hii. Lakini jambo lingine la kuzingatia, kuna muda pia huwa tumefanya kwamba ule muda wa kwenda kulala ndio muda wa kuanza kujikumbusha zile stress zangu, yaani yale mambo ambayo yananisumbua kwa wiki nzima. Sina ada, sijui nani anaumwa, sijui shangazi amefanya nini nini, sina chakula, Chuoni si wamefanyaje, na matatizo mengi zaidi. Wengi huwa tunachukulia ya kwamba ule muda jioni kwenda kulala ndo muda wa kuyarudisha na kuweza tuseme kama kuyachakata, kama kuyafanyia mazoezi. Kwenye kitabu ninachokitumia wanasema unafanya rehearsal. Naamini mtakuwa mnaelewa vizuri. Sasa hiyo pia haishauriwi, kwa sababu kadri unavyojitengenezea hiyo ratiba ya kwamba ninapokwenda kulala ndio muda wa kujikumbusha matatizo yangu yote, unaufanya ubongo ukose muda mzuri wa kuweza kupumzika na unauvuruga kabisa. Na unapojivuruga wewe mwenyewe unakwenda kujikosesha usingizi wewe mwenyewe, na baada ya hapo utaanza kwenda kutafuta dawa na vitu mbalimbali kwa ajili ya kujipatia usingizi. Lakini sambamba na hilo, matatizo yetu tunapaswa kumkabidhi Mungu kama yalivyo. Yeye anasema njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini. Kwa hiyo mahangaiko yako yote ya ulimwengu wewe hauna uwezo wa kuyabeba, hauna nguvu ya kuyabeba. Badala yake mwachie Mungu, baki ukiwa free ili uweze kupata usingizi mzuri zaidi. Kuna watu wamekuwa wakitumia dawa za usingizi, wapo na ni wengi tu, na wanaamini ya kwamba kadri anavyokuwa anatumia dawa za kujipatia usingizi ya kwamba zinampa msaada, na ni kweli kwa kile anachokihitaji zinamsaidia. Si anatumia dawa na usingizi anapata, ni sahihi, lakini hiyo si salama sana. Nasema salama sana kwa nini? Kwa sababu hizo dawa anazozitumia kwa asilimia kubwa kuna madhara yanayobaki kwenye mwili wake ikiwa ni matokeo ya hizo dawa anazozitumia. Lakini sambamba na hilo, anajiingiza kwenye mazingira ya kuwa mraibu kiasi kwamba bila kupata hicho kitu hawezi kupata usingizi. Kama ambavyo nilisema hivi majuzi, yuko rafiki yangu mmoja hapo juu hapo, yeye bila kupata kikombe cha kahawa usiku anasema usingizi hamna. Kwa hiyo hata kahawa ipande bei kiasi gani, piga ua, yeye lazima atanunua ili aweze kupata nini? Aweze kupata usingizi. Lakini sambamba na hilo, dawa za usingizi kwa asilimia kubwa unapozinywa zinakusaidia kujipatia ule usingizi fofofo. Nikisema usingizi fofofo, si mnanielewa? Yaani ile, yani unalala kama umekufa vile, yani kiasi kwamba shaka na story moja hivyo nasema ya kwamba kuna mtu akawa analala kiasi kwamba mnaweza mkambeba hapo alipolala, mkamnyanyua, mkamtoa hadi nje, mkaenda kumweka hata kama pale kwenye miti hivi, alafu nyie mkarudi ndani kulala bila yeye hata kustuka. Ni usingizi, naweza kusema usingizi wa kupita kiasi. Sasa kwa asilimia kubwa dawa tunazotumia zinakufanya ulale kwa usingizi wa kupita kiasi, ili hali sasa ule usingizi wa asili ambao tumeumbwa nao, kwanza huwa wa aina mbili. Kuna muda utalala usingizi wa uhakika, yaani ule fofofo, lakini kuna masaa ambapo utakuwa na ule usingizi mwepesi, niseme usingizi wa kawaida, ambapo sasa mara nyingi jamani, si huwa tunaota eh? Tunaota, unaota leo nimepanda treni naelekea Kigoma kufanya nini sijui. Kwa asilimia kubwa hizi ndoto huwa tunaota katika huu usingizi ambao ni mwepesi. Nao pia nao una faida zake. Mungu alituwekea kwa makusudi maalum, na unapotumia dawa zenyewe hazitenganishi kwamba kuna usingizi mwepesi au kuna usingizi mzito. Zenyewe zinachokifanya zinaua jumla, utastuka saa 11 huko, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kupumzika ni swala la msingi zaidi. Fanya shughuli zako, lakini hakikisha angalau unapata muda mzuri wa kuweza kupumzika. Yako mengi sana kwa habari ya kupumzika, lakini naamini naweza nikaongea yote nikamaliza, bado hautakuwa na uwezo wa kushika yote. Hata hayo machache ambayo tumejifunza, shika yaliyo ya msingi, hata yawe machache kiasi gani, nenda kayaweke kwenye maisha yako, nenda kaya-apply, na kuhakikishia wewe mwenyewe utakuwa shuhuda na utakwenda kuwashauri watu wengine waweze kurejea katika hizi kanuni za msingi.